Hyphen Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Asante, karibu tena katika kipindi hiki sehemu ya pili.
Unaona, kwa hivyo kazi ya kuua kulingana na neno hili la Mungu, kazi ya kuua ni kazi ya shetani. Tuangalie pia kitabu hichi cha Yohana 8:44. Habari hii ni nzuri sana. Nataka nisome tu nikupatie kwa wale wanafuatilizia habari za kuua watu. Si vizuri hata kwa sababu ya ibada. Tunaona Yesu ameshatabiri tafika wakati watu watatuua wakifikiria wanamfanyia Mungu ibada, kumbe sivyo. Sasa tunaangalia Yohana 8:44 inasema hivi, nitaisoma katika jina la Bwana Yesu, na Paulo ni mtume wake, upende ukatae. Narudia hapo. Inasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji, nasikia alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna iliyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Unaona kazi ya shetani. Kitu cha kwanza ni muuaji, kingine ni muongo, na yeye ndio baba wa hizo vipengele vyote. Muuaji tena ni muongo, anaposema anasema yake mwenyewe. Umeona kitu kama hicho? Angalia mfano katika hii habari hii tunaisoma katika Quran sura ya 33. Pale nitaifafanua tu kwa haraka. Pia inapatikana kwenye kitabu kinaitwa History of Tabari. Ukisoma pale juzuu ya ngapi, ya 8, unaweza kuona pale kulikuwa na story ya Muhammad, Zainabu na nani na Zaid bin Haritha. Sitaisoma yote, lakini nataka pale kwenye point tu. Zainabu aliambiwa na Mtume Muhammad afanye nini? Aolewe na Zaid bin Haritha. Lakini Zainabu alikataa. Alipokataa Zainabu, unaweza kuona Mtume Muhammad katika hii aya ya Quran 33 aya 36 kama ushahidi, unaona Muhammad anadai aya imeshuka, anamwambia Zainabu atakayempinga mtume wa Mwenyezi Mungu na Allah, unaona huyo adhabu yake itakuwa ni mbaya. Huyu Zainabu aliposikia hivyo, maana alikuwa ametoa visababu ya kusema hataweza kuolewa na nani, na Zaid bin Haritha, maana ule kwanza alikuwa mtumwa na alikuwa hajasoma, yeye amesoma na tena anatoka katika familia. Sasa Zainabu aliposikia namna hiyo, ilibidi aogope Mtume alipodai aya imeshuka, ambayo inasema maneno haya, vile nataka kuyasoma moja kwa moja isionekane mimi nasoma maneno yangu mimi. Acha nisome moja kwa moja hii story. Wasomi wa Kiislamu wanaijua sana, hata masheikh wanaifahamu. Inasema namna hii, 33 aya 36 inasema, awi kwa mtume aliyeamini wala kwa koja. Nataka mahali kuna point, nataka mahali kuna point nzuri. Ni aya yake ya 37. 33 wale wanafuatilia, sitaki kukosea hata kidogo. 37 inasema, na wakumbushe waliomwambia yule mwenye hapa nataka pale Zainabu pale alikuwa kwa anafanya nini? Anakataa. Mtume akadai aya imeshuka. Nafikiri ni hii ya 36 tu. Shauri wake na hiari katika shauri lake mwenye kumwasi. Ndio hiyo hiyo 36 alikuwa ameitaja mwanzo. Inasema awe kwa mwanaume aliyeamini wala kwa mwanamke aliyeamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watapokata shauri wawe na hiari katika shauri lao, na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake hakika amepotea upotofu ulio wa wazi kabisa. Muona, hii ndio aya Bwana Muhammad alidai imeshuka. Zainabu aliposikia hivyo aliogopa sana, na ukisoma ile aya 37 unaona Zainabu alikubali aolewe. Baada ya hapo, wasomi wa Kiislamu, maulamaa, mnajua kilichojiri. Mwishowe ilibidi Zainabu na nani wapeane talaka, na Zaid bin Haritha wapeane talaka. Mwishowe Mtume Muhammad ilibidi amuoe tena Zainabu. Watu wakashangaa. Mara ya kwanza Mtume alituambia Allah ndiye ametoa hiyo amri waoane, tena itakuwaje amuoe na mtoto wake wa kupanga kama mtoto wake kuzaliwa? Kusoma aya yake 40 hiyo sura ya 33 unaweza kuona Mtume anadai tena aya imeshuka ambaye inasema, yani Mtoto wa kupanga yeye si baba wa wote, maana yule alikuwa ni mtoto wa kupanga tu. Sasa watu wa Maka, watu wa Madina wakupendezwa na lile jambo. Unaweza kuona walinena huku na huku, hata wakikatazwa na shangaa haiwezekani. Sasa itakuwaje Mungu gani ateremshe haya aseme waoane tena? Mungu huyo afanye nini? Aseme ya kwamba tena Muhammad amuoe. Si angesema mara ya kwanza tu Muhammad ndamuoe Zainabu. So ilileta shida Maka, Madina, watu wakawa na ropokwa mdomo mdomo. Baada ya kuropokwa hivyo, angalia Mtume akadai aya imeshuka, aya yake ya 60, sura hiyo hiyo ya 33 aya yake ya 60 mpaka 61. Haya, sikiza habari hizi, Bwana Muhammad huyu. Aya yake ya 60 na 61 inasema hivi. Muhammad akadai aya imeshuka, wakati watu wakaanza vidomo vidomo kumuingilia jinsi amemuoa yule mwanamke, mke wa huyo Zainabu, mke wa Zaid bin Haritha, ambaye Zaid bin Haritha alikuwa mtoto wake wa kupanga, adopted child. Wakasema kama mtoto wake, hawatakubaliana na kauli yake. Mtume akadai tena aya imeshuka, ambayo inasema hivi, hii sura 33 aya 60 mpaka 61 inasema hivi: kama wanafiki na wale wenye maradhi nyoyoni mwao na watangazao uovu mjini hawataacha visa vyao hivyo vya upotovu. Kwa yakini tutakusalitisha, tutakuondokeshea juu yao, kisha hawatakaa umo karibu yako ila muda kidogo tu, kisha litawafika la kuwafika. Aya 61 inasema maaluni hao popote waonekanapo wakamateni na waueni kabisa. Haya, wauawe kabisa. Sasa angalia, watu wa Maka na Madina wanashangaa, wanauliza swali nzuri, itakuwaje basi wewe ulisema haya imeshuka ya kuamrisha Zainabu na bin Haritha waoane, haya tena inakuwa wewe umemuoa baada ya zaidi kupeana talaka, wewe umemuoa tayari. Sasa ingekuwa huyo Allah basi huyo Mungu angekwambia moja kwa moja muoe kuliko aende kwa Zaid mwisho tena aje kwako. Watu hawakuchoka kuongea. Mtume anadai aya imeshuka, wakamatwe, tafute popote mahalipo, wahamishwe na wauawe. Sasa ndio tunashangaa, vipi Mungu huyu aamrishe watu wauliwe? Na unajua tunaishi kipindi gani? Kipindi cha neema. Kitabu hichi pia nimekishika, kinaitwa Alulu Almajani. Nitakusomea tu hadithi chache katika ukurasa wa 9. Ukurasa wa 9 nitakusomea, iko hadithi mbili zimefuatana, lakini nitakusomea moja tu kwa sababu ya wakati. Je, kwa nini Allah Mungu wa Islamu anahimiza wafuasi wake kuua watu hadi leo? Na Mungu ametangaza tunaishi kipindi cha rehema na neema. Inasema hivi, hadithi nambari 15 ukurasa wa 9, hadithi nambari 15. Pia inapatikana katika Bukhari hadithi nambari 24 juzuu ya kwanza. Inasema hivi, imepokewa na Ibn Omar kuwa mtume wa Allah alisema, nimeamrishwa niwapige watu vita mpaka wakiri kwa moyo na watamke kwa ulimi kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na wadumishe sala na watoe zaka, na kama watafanya hivyo wamesalimisha damu zao na mali zao, isipokuwa watakapokiuka sheria ya Uislamu, na hesabu yao iko kwa Allah. Haya, niambie mambo kama hayo itakuwaje? Si ni kutangaza hatari dunia nzima. Kwa nini tunarudia? Kwa nini Allah? Unajua wewe ukiua, damu ya mtu inapomwagika chini huwa inadai, na tumeweza kuona Yesu ameweka sawa. Na unajua Yesu si mtu wa kuongea vitu hivi. Yesu ni mtu yuko mbinguni. Yesu ni mtakatifu. Yesu akiongea kitu amemaanisha, amesema. Na wakati anaongea ni wakati wa neema, na Bwana Muhammad hakuwa hapa ulimwenguni. Bwana Muhammad hakuwa hapa ulimwenguni kabisa, hata babu ya babu ya babu Muhammad hakuwa, lakini Yesu ameweka wazi.
Anasema itafika mahali wakati watu watawaua wakifikiria wanamtolea Mungu ibada, kumbe sivyo. Yaani kumbe kukuwa kuna imani, lakini imani hiyo inasisitiza watu wauawe, hiyo haijatokana na Mungu kulingana na mujibu wa Yesu. Kitabu gani? Yohana 16 aya ya kwanza na ya pili, vitu kama hivyo. So ndio sisi tunaona katika kipindi hiki, ukiangalia kama aya zingine hapa ndani ya Quran ya Uislamu, Quran hii hapa, msione ya kwamba nasoma habari zangu mwenyewe. Katika Quran unaweza kuona hapa kuna Quran imeweka hapa vitu, inasema hivi: piganeni. Katika Quran sura ya pili, hii inaitwa Abubakar, sura ya pili aya 190 inaweza kwenda mpaka 92, lakini tasoma tu ile point. Inasema piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanayokupigeni, wala msipindukie mipaka mkawapiga wasiokupigeni, kwani Mwenyezi Mungu hawapendi warukao mipaka. Aya 191 inasema na waueni ao wanayokupigeni bure popote muwakutapo, na muwatoe popote walipokutoweni, kwani kuharibu watu na dini yao ni kubaya zaidi kuliko kuua. Mambo mengine ni magumu. Wala msipigane nao karibu na msikiti mtakatifu wa Maka mpaka wakupigeni huko. Wakikupigeni huko, basi nanyi pia wapigeni. Na namna hivi ndivyo yalivyo malipo ya makafiri. Kwa hivyo hapa Muhammad anahimiza kulipiza kisasi, ukipigwa na upige, ukipiga na upigwe. Sasa angalia vile Mwenyezi Mungu anatufundisha hapa, kitabu hichi cha Mathayo 5. Unajua kulisoma neno la Mungu kunampatia mtu ufahamu mkubwa sana. Ndio nimesema hapa sitaongea maneno yangu, ninaongea maneno mazuri tu ambapo yanapatikana katika hivyo vitabu. Angalia kitabu cha Mathayo 5, nitakupelekeni darasa hapa ni chuo, maana sichoki hapa, ni kuelimisha dunia. Inasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Ni kweli kabisa, zama zile zilikuwako za sheria za Musa ilikuwako ni hivyo. Yesu akosei. Lakini anaendelea kusema aya ya 39 anasema, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie la pili, na mtu atakaye kushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joo pia. Aya 41 inasema, na mtu atakaye kukulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. 42 inasema, akuombaye mpe, naye atakayetaka kukopesha kwako usimpe kisogo. 43 inasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanayowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye waangazia jua lake waovu na wema, wanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Hebu angalia maneno mazuri yao. 46 inasema, maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwamkua ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Unaona maneno mazuri, hakuna kulipiza kisasi. Ukiangalia pia hapa kitabu cha Warumi 12 aya yake ya 17 kuna maneno hapa pia mazuri. Mtumishi wa Mungu Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu vile anahimiza watu. Maneno mazuri tu. Nimesema Warumi ngapi? Warumi 12 aya yake ya 17 inasema hivi, msimlipe mtu. Nimesema Warumi kwa wale wanafuatilizia 12 aya yake ya 17 tutasoma mpaka 21. Usikize maneno ya busara, maneno ya muhimu, jinsi Mwenyezi Mungu anafundisha watu. Hakuna kulipiza kisasi. Inasema hivi 17 hadi aya ya 21 inasema, msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Mambo kama hayo mazuri tena safi kabisa. Hivyo ndio Mungu anataka. Mambo ya kulipiza kisasi, mambo ya kumwaga damu kwa sababu ya masuala ya imani, hiyo mbaya kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya masuala ya imani. Tukifikiria tunamfanyia Mungu nini? Ibada, kumbe sivyo. Mungu wakati Yesu amekuja tena, nasisitiza ni wakati wa neema. Ndio hatusisitizi watu kufanya dhambi, bali tunasisitiza watu kufanya nini? Warudi katika nafasi ya pili, wanaweza kuwa ni watu bora. Kuna watu waliua, kuna watu waliiba, kuna watu wamebaka, watu walifanya nini? Wengi wameenda magerezani, wamehukumiwa, wameenda magerezani. Na wale watu kama wale walioua ama wale walibaka, unataka kuniambia hiyo siku hiyo kama angeuawa? Na wengine wamebadilika. Tumeona katika magereza, hususan magereza ya Kenya, tunaona mtu alikuwa muuaji anatoka na kuwa mhubiri, mtu alikuwa muuaji anatoka seremala, mtu anatengeneza viti, makabati ya hali ya juu. Tunaweza kuona mtu alikuwa hata ni mwizi ama anauza madawa ya kulevya, ametoka kule hata anahimiza watu kutenda mema. Je, swali linakuja, angekuwa ameuawa wakati ule alitenda ile kosa, je, tungempata? Hata watu wa kuhimiza watu kutenda mema ni watu wana tajriba, wamepitia adhabu ya kufungwa ama kunusurika kuuawa. Kwa hivyo hata akisimama mbele ya umma na kuelimisha watu inafanya nini? Inajulikana. Kwa mfano kama Paulo, unaweza kuona hata wakati wa Yesu aliendelea kuua tu. Unaona Yesu akamtokea. Alipomtokea Yesu akamwangamiza. Yesu alimpatia nafasi ya pili na hata akabadilika akakaa mtu mzuri. Hata Paulo ndo amehubiri Injili wakati wa Agano Jipya sana na ameandika vitabu vizito. Hata wachungaji wengine wanashindwa kuvifafanua na kuvielewa hadi leo. Unaona? Kwa hivyo swali lile ambalo tumeuliza tumejibu. Kwa nini? Nitakusomea hadithi moja hapa ambayo inayo inapatikana katika Bukhari. Tuangalie hadithi hii moja hii inapatikana katika Bukhari ambayo imepakuliwa hapo. Hadithi hii ambayo inasema hivi inasema hivi: Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah, may Allah have peace on him, said Daniel, peace be upon him, mentioned Muhammad, the messenger of Allah, blessing and peace of Allah be upon him, by the name and said, arrow ni mshale, will be departed from bow, and arrow will be stained with the blood at your command, O Muhammad. Hadithi hii inajulikana kwa jina hili, inajulikana Jawab as Shahen, page katika kitabu hichi page 367 ambayo imenukuliwa hapo. Yaani inamaanisha hivi, huyu Muhammad, yani mshale na upinde utakao unatoka kwake, na itakuwa ina upako wa damu kwa amri ya Bwana Muhammad. Yaani kwa ufupi, unapoona pale mshale umetajwa na upinde umetajwa, hii ni vita, nina sheria umwagikaji wa damu. Tunaona zitakuwa zimepakwa damu. Sasa which means Allah na Muhammad kazi yao ilikuwa ni kufanya nini? Kumwaga damu. Na ukiangalia vile tumesoma hadithi nyingine inapatikana na huyu msomi Ibn Kathir, tunaweza kuona baada ya Muhammad vile vita ilikuwa watu wengi waliuawa, wale waliotoka katika Uislamu waliuawa. Unaweza kuona hata hii sura ya ngapi? Sura ya 5:35 katika Qur'ani. Sikiza habari hizi vile Muhammad anatoa. Hii ndio aya, ziko nyingi, lakini ndio aya ya mwisho kwa sababu ya wakati, ili isionekane na nena maneno yangu mie. Katika sura ya 5:33 nataka usikize wewe mpendwa msikilizaji, ujue hapo hatupigii mbuzi gitaa icheze, ni maneno ya hakika. Na tumeweza kuona mtu akiwa Muislamu akiacha dini anauliwa pia.
Sasa Waislamu, ningependa kuambia kitu kimoja. Kwa nini wakati mnahubiria watu katika dawa, katika mihadhara, katika debate, hata katika msikitini, kwa nini msiambie watu dini hii yetu kweli ni nzuri, ni ya haki, kama vile sura ya 3:19 vile inavyosema? Lakini ujue utapoingia hapa tu utaposilimu, lakini wakati utataka kuacha utauliwa. Wewe unafikiri mtapata hata muumini hata mmoja? Kila mmoja anaogopa kifo, hata nyinyi wenyewe mnaogopa kifo. Lakini nyinyi wakati wa kuhubiri hamsemi hivyo, lakini mtu akitoka mnamuua. Mnaona hiyo shida? Kwa hivyo tusome hii aya 33, sura Al-Maida sura ya 5 aya 33 inasema hivi. Sikiliza maneno ya Bwana Muhammad, inasema basi malipo ya wale waliopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyewakataza na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mkono, mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho, mkono wa kulia kwa mguu wa kushoto na mkono wa kushoto kwa mguu wa kulia, au kwa kuhamishwa katika nchi. Hii ndio fedheha yao katika dunia, na ahera watapata adhabu kubwa. Bwana, mimi nitaachia hapo, nafikiri elimu hii imetosha. Ndio nawahimiza Waislamu ambapo dini hii kwa imani yao wanadai ni ya haki. Na waulizeni swali tena, mnapokuwa mnahubiri watu au mnalingania watu dini yenu katika dawa kule vichochoroni na vile vinasa sauti vyenu, au pale katika mihadhara au mijadala, si umwambie tu ule mtu kabla hajasilimu, lakini ukiingia huku bwana, ujue tu wakati utaamua uondoke, tutakuua. Wewe unaona utapata mtu? Maana kila mtu anaogopa kifo. Wewe mwenyewe unaogopa kifo, mimi naogopa kifo. Wewe unaona mtapata mtu hata mmoja? Maana mtume ashatoa katika ile kitabu tumesoma Min Ajili Muslim, ambaye ile ukurasa 890 na ngapi, 93. Mtu wote akiama Uislamu anaitwa murtad, anapewa siku 3 arudi, akienda dini nyingine kama ana akili timamu, la sivyo atafanya nini? Atauawa. Hebu niambie, mtapata muumini hata mmoja kweli? Bila shaka mtapata. Mimi nawaalika kwa upendo na kwa unyenyekevu, bila chuki, maana sote tu wanadamu. Dini hii ya Kikristo ndio dini iliyo safi kabisa. Njooni kwa Yesu. Kwa Yesu unaingia, tena ukitaka unatoka starehe, tena ukitaka hata unarudi. Yesu hana shida. Alafu jambo lingine, unajua mtu ambaye hajafahamu haya, mfano unaona mtu akiingia kule Illuminati ama Freemason ama Devil Worshipper, kuna masharti anawekwa kule, pia akitoka huwa anauawa. Sasa mtu anaweza kulingania akaona mbona hizi zinafanana, huku akiingia akitoka na uawa, huku pia ni hivyo, mbona ziko kama zinakaribiana hivi. Sasa hiyo tu ni kama hadhari ama tahadhari tunazungumza. Kwa hivyo fikiria mwenyewe, lazimishwi utoke katika dini yako. Najua unapenda dini yako, unampenda Mtume Muhammad kama vile mimi nampenda Yesu na napenda dini yangu ya Kikristo. Mungu akubariki unapotafakari hayo. Uamuzi unao mwenyewe, ila tu Yesu anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Naye anasema tena atakayefanya nini? Atakaye kuja kwake atapata malisho na ataokoka. Na yeye ndio njia, uzima na kweli, na yeye ndio hajafanya dhambi, na yeye ndio hajahimiza mitume wake kuua, hata yeye mwenyewe hajaua. Yeye hata anapigwa mijeledi, anatemwa mate, taji, anasema wasamehe. Hiyo ni mfano mzuri sana Yesu alionyesha na kielelezo. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awabariki. Tumeanza na sala, pia tutamaliza na sala. Tunaomba. Sante Mungu wa mbinguni kwa kutuongoza na tumemaliza katika hoja hii na mada hii mpaka tumemaliza. Asante kwa kuniongoza, asante kwa kunipatia pumzi ya kunena na hata kusoma vitabu vingi tu hasa vya Kiislamu ili elimu hii wafikie wengi. Wacha mapenzi yako yatendeke, kwani tunaomba kwa imani kwa jina kuu la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Hudson Media Trend.
Education, entertainment and promotion.